Wakiomba. Hawa watu walikuwa wanasujudu kwa uaminifu. Hawa watu walikuwa wakiabudu kwa moyo mnyenyekevu. Biblia inasema kwamba walikuwa wanaitwayo nini? Imani. Ndiyo maana Bwana akawa anawatumia nini? Neema. Sio bure. Bila imani neema haiwezi ikaja kwako. Hata pumzi uliyonayo leo umepata kwa neema ya nani? Wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Kristo anazungumza na Yohana, anawaambia ninawatumia neema ikae nanyi, maana Roho wa Bwana atakayekuwepo, atakayezidi kufanya nini? Atakayezidi kuwepo. Ndiyo Bwana anaizungumzia watu kama hao, na anasema sio bure tu, bali kwa kusudi lake. Sio bure tu, bali kwa neema yake. Imefika wakati hata mtu mwingine yuko pale nje anatamani ni lini ambapo nitarudi wapi? Nitarudi kanisani, hata kama hajawahi kanyaga kanisani, lakini anatamani ni lini ambapo na mimi nitaenda kuabudu kama watu wengine. Hana neema, anatafuta hiyo neema uliyonayo. Na anayekuja ni shahidi wa kweli. Anayekuja ni Bwana Yesu aliyekuja kwa waliokufa, waliokufa kiroho, waliokufa hata kimwili, waliokufa kwenye majaribu, waliokufa hata kwenye mateso, waliokufa kwenye nyanja mbalimbali. Hao ndio alikuja kwa ajili yao. Lakini wewe Kristo anapokuita, njoo mwanangu ili nikupe neema, unakataa hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Imefika wakati ambao lazima tujitambue kama waliokoka, tujue kwamba sisi tuna neema na aliyetupa neema ni shahidi tosha, maana haji tu bure, bali anakuja katika Roho yake Takatifu, na aliyekuwepo na atakayekuwepo, aliyekuja na atakayezidi kufanya nini, atakayezidi kuja. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie nini kinachofanyika katika maisha yako. Wewe angalia ni lini ambapo utapata neema. Angalia nini itakachofanyika ukahesabike kama mwana wa imani. Kuna baadhi ya vitu kadha wa kadha ambayo inasababisha hatuwezi kufika sehemu fulani, na hii neema tuliyonayo kama wa wokovu, siku ya parapanda itakapolia tutakuwa kwenye hatua ipi? Parapanda ikilia leo, utakuwa ukiomboleza ama utakuwa ukisherekea ufalme za Bwana? Parapanda yako ikilia siku ya leo itakukuta huko kwenye ngazi, umefungwa, unalia, munifungue nifike kwenye neema. Wakati umepewa neema ukakataa kupokea neema, wakati umepewa neema umekataa kutumia hiyo neema. Parapanda inapokuja itakukuta wapi? Bwana atakaporudi kwa mara ya pili, anapokuja kukusanya wale waliokufa, waliolala wakiwa wanamtegemea, waliolala wakiwa na kusudi lake, akina Bartimayo, waliolala kama kina Lazaro, walilala wakiwa wanamtegemea, walimuona kwenye vifo vyao, walimuona kwenye kaburi zao. Wewe uliyepewa neema kabla hujafa, unakosa nafasi ya kumwita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haji tu bure, na wakati ameleta neema yake ndio wakati unaanza kutoa ushuhuda wake. Wakati ameleta neema yake ndani yako ndio wakati unapoanza kuona miujiza yake. Wakati ameachilia kibali yake juu yako ndio wakati unatoa historia: mimi sikukuwa hata mtu, lakini leo nimekuwa mtu kupitia moja mbili tatu. Maana neema ameijaza wapi? Ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Aliyefika hapa aendelee kwenye mstari wa 5. Yesu anasema yeye atakayekuwepo na atakuwa nani? Shahidi tosha.
Yeye ni shahidi tosha kwetu, na yeye anakuja kwa roho, na yeye asiyeonekana, lakini anaonekana kwenye tukio maalum. Mwanadamu huwa yeye hufanya sehemu yake kimwili, lakini Bwana huwa yeye hufanya sehemu yake kimwili na ya kiroho. Ndiyo maana unapougua unaugua hata magonjwa mengine haujui umeyauguaje, unataabika, unaomboleza, hata hujui nini kinacholeta maombolezo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomboleza, Bwana anakuja, anaingia kwenye maombolezo yako, anasema mwanangu, umeshaomboleza wa kutosha, nimekuja kukuletea faraja, nimekuja kwa kukutana pamoja na wewe. Lakini kwa sababu ya imani, ukimwamini, hata kama kutakuwa na shida kiasi gani, hakutakuwa na shida. Haya yatakuwa kama ni mapito, hayo yatakuwa kama ni njia tu ya kuserereka, hayo yatakuwa ni kama lango tu ya kupita, ya kuingia kwenye mji. Maana miji huwezi ukaingia pasipo na geti. Hata kama mtu hana geti ya maana, lakini utakuta ametengeneza lango la kufanya nini? La kuingia. Sasa unapokuwa na imani, unamruhusu anapokuja kuingia, anakuja kutenda vitu vipya ndani yako, anakuja kutengeneza ishara na miujiza ndani yako, anakuja kuleta roho yenye ushahidi, roho inayoandika jina upya ndani yako, roho inayoandika jina lako tena upya ndani yako. Sio wakati wa kujiuliza, sio wakati wa kujiuliza nini kinachofanyika. Yeye alikuja kwa waliokufa, waliodhoofika, waliokata tamaa, hao ndio walikuja kwao. Ndiyo maana hata aliweza akaacha kondoo 99 akaenda kutafuta mtu huyu, mtu mmoja ambaye wewe uliyechoka katika maisha yako, wewe uliyechoka kwenye nafsi yako, amekuja ili alete Roho Takatifu, ili alete neema kwako, ili alete ushuhuda upya kwako. Hata kama hukuwa na jina, sasa unaanza kuwa na nini? Na jina. Ili siku ile ya mwisho itakapolia utapatikana. Siku ile ya mwisho ya hukumu, watu watakapoitwa, utaweza ukawa na sababu mbele zake. Unamwambia Kristo, Bwana Yesu, si nilisikia neno lako, si niligeuka nikawa ninakuita, mbona sasa unaniacha ninapitia haya? Lakini kwa sababu sisi hatutaki kuangalia, kwa sababu sisi hatutaki kuelewa ni wapi tunakotoka, ni wapi tunakoenda. Sisi tunaangalia mbele yetu tu, hatuangalia tena nyuma yetu, na hiyo ndio imesababisha tumekosa neema. Mara imani yetu inayumba leo, kesho inayumba kila wakati, hata usiku tu imani yetu inayumba. Hata kama Kristo anakuja anatukumbusha jambo fulani, tunakosa kuelewa, maana imani yetu haipo thabiti. Lakini yule ambaye imani yake ipo thabiti anatembea na ushahidi. Hata ukitembelea watu wanaona kitu ndani yako, sio lazima pa kujitangaze. Ukiwa thabiti, lazima uone kusudi la Mwenyezi Mungu, lazima utangaze kusudi la Mwenyezi Mungu, maana ndiyo saa na wakati ya kumuona uwepo wake. Anapokuwa shahidi ndani yako, hata vitu vingine vinabadilika. Hata kama walikuwa wanasema yule ni mnyang'anyi, unasikia unashangaa, wanasema alishakabadilika. Yaani unakosa kuambia mimi nimeshaacha yale, lakini ile imani Inazalisha neema. Sasa neema wanaisoma kwako, wanasema kwamba alishagabadilika, acheni. Sio vizuri mnapoendelea kufanya nini? Kuzungumza hivyo. Alishabadilika, ni neema imetawala juu yako. Sasa ile neema ilipotawala juu yako, ameleta ushahidi. Neema ikiwa juu yangu, uweze ukatambua mpaka kalete kitu cha nini? Ushahidi. Ushahidi huo utaielewaje? Namna gani ninavyomwabudu Mungu wako, namna gani ninavyomwita nani? Mungu. Sio nitembee barabarani nikiwa najitangaza, unajua mimi ni fulani, mimi ni fulani. Hiyo sina ushahidi wa Bwana yule aliyekuja kwa waliokufa. Mstari wa 5. Mstari wa 5. Aliyefika mstari wa 5.
Nasema tena
Tena zitakazokuwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na wakuu wa ufalme wa dunia, yeye apendaye na utoaje dhambi zote katika damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Kristo Bwana Yesu, yeye shahidi tosha. Usitamani mwanadamu awe shahidi wako. Mwanadamu ana uwezo wa kugeuka kwa muda ambao hukutegemea, maana ni tabia yake ya kugeuka. Hata ndugu yako uliyozaliwa naye ana uwezo wa kukugeuka. Kaini na Abeli waligeukana wenyewe kwa wenyewe. Itakuwaje wewe na ndugu yako uliozaliwa? Yeye amekuja kwa kuthibitisha ushahidi tosha. Yeye amekuja kwa wale ambao wamefika sehemu, anaona mikono yake huwezi kashika kitu, mikono yake imefungwa mnyororo, mikono yake imekwama. Akiangalia mikono yake hivi, anaona kama damu zinatoka. Ndio amekuja kwake. Huyo ndio amekuja kwake, ajaja kwa mtu mwingine, lakini amekuja kwa mtu wa namna hiyo, amekuja kusomeshana na mtu wa namna hiyo, maana huyo ndio mtu ambaye anatamani akasomeshana naye. Huyo ndio mtu ambaye anataka akamfufue kwenye kaburi lake, maana yeye alipokuja alikuja kwa watu wangapi? Watatu, ambao ni mtu mmoja. Lakini hivi vitu vitatu zinazofanyika zinafanyika ndani ya mtu huyu, mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amezungumzia mambo matatu, lakini afanya kwa mtu huyu, mtu mmoja. Amekuja kuwa shahidi, amekuwa shahidi yako, ili siku ile ya hukumu anajitokeza, anasema hapana, mwanangu alikuwa anamwabudu Mungu wa roho na kweli, nilikuwa pamoja naye.
Alafu yeye ni mtu wa
Amina.
Anakuja kwenye hatua nyingine, anasema kwamba yeye alikuja kwa waliokufa. Wakati umelala mauti, anakuja kwenye jeneza, anakusimamisha tena, simama. Hii jeneza si sehemu yako pa kuishi, hii si sehemu yako pa kulala. Simama wakati bado ni mtu mmoja ninayezungumzia. Anakuja kwa hatua ya tatu. Hata kama wewe ndio ulielemewa na dhambi, hata kuna dhambi nyingine unafanya kutokujua, wewe unaona uko sawa, anakuja na kubadilisha. Unatambua hichi ninachofanya sio kitu kizuri. Amekuja kwa mambo matatu muhimu, na anapokuja haji tu bure, anakuja na kithibitisho sahihi, anakuja na roho mwaminifu sahihi, Anakuja na uweza sahihi, haji kupita pale, anakuja kutenda jambo. Haji tu kujitangaza, bali anakuja kuonekana kwako, ili siku yako ya mwisho ikifika, una sababu ya kumweleza. Siku ya mwisho ikifika, hata ukimuita baba, nini kilichotendeka, lakini anakuita njoo, mara nilikuona toka mwanzo, nilikuona ulipokuwa umenyenyekea, nilikuona wakati ulishindwa. Mwanangu, njoo, pokea neema. Imani yako inakupa neema kama Mkristo wa leo. Imani yako inakuvusha ng'ambo kama Mkristo wa leo. Imani yako inakutambulisha kama Mkristo wa leo. Imani yako inasababisha hata kama kwako kukuwa na taa inaanza kuwaka. Imani yako.
Amina. Amen.
Hata kama wewe ndio ulikuwa na watoto, watu wanatolea mfano, unataka uwe kama watoto fulani, yaani watoto wako wameenda upande mpaka unashindwa kula. Wewe chakula chako linakuwa ni machozi yako, yaani ukicheka siku moja, siku zingine zinazobaki sita wewe unalia. Anakuja na anakuwa shahidi tosha.
Amina.
Haji tu bure, anakuja kuwa shahidi tosha, anakuja kuwa shahidi mwaminifu. Haji tu bure, anakuja na sababu yake. Hawezi akamshukia yule mtu ambaye hayuko tayari kumtafuta. Hawezi akamshukia yule mtu ambaye hajatazama tarumbeta yake. Maana Biblia inasema siku ya tarumbeta itakapolia, hatujui tukiwa tunaomboleza, hatujui tukiwa tunasherehekea, hatujui tukiwa tunashujudu. Je, wewe ikipigwa wewe utakuwa wapi? Je, tarumbeta ikilia utakuwa wapi? Jioji ndani ya nafsi yako, hiyo siku ikifika utakuwa wapi? Hata mimi najihoji, pamoja kwamba ninahubiri habari yake, pamoja kwamba natangaza neno lake, lakini parapanda itakapolia nitakuwa wapi? Nitakuwa nimesimama naye ama nitakuwa nimeshatoka kwenye lile lango? Nitakuwa nimeshaponyoka, nitakuwa nimeshakusanywa na lango la kuzimu, nitakuwa nimeshakusanywa na lango za mapepo. Ninajiuliza, siku ya mwisho nitakuwa wapi? Kama yeye alivyo shahidi wa kweli, shahidi asiyepungukiwa na chochote, shahidi anayetazama mioyo, haitazami mioyo yangu, na wewe pia tazame moyo wako. Hata kama umekuwa na moyo mgumu kama Pilato, lakini haibadilishi. Hata kama ni migumu kama ya Farao ambaye anaonyeshwa na dalili, bado anakataa, anasema sijaona dalili. Maana ameonyeshwa dalili, hali inabadilika, mpaka anaandikia wengine barua, anawaambia hii hali inatutatanisha, lakini yeye bado anang'ang'ana, maana hakujua Mungu shahidi yupo. Na hii imani ya neema ambayo wale wakoma walikuwa nao, walipoitisha tu turehemu, wakapata rehema. Maana Biblia inasema mkikimbilia kwenye lango la neema nitawapa rehema. Lango ya neema ni lango la namna gani? Ni lango ambapo unaenda unaanza kumshukuru Mungu, unaanza kumwambia Bwana Baba ni rehemu. Kumbe neno la rehema ni neno ambalo linatamani sana.
Dunia nyingi zimegeuka zikaacha kuomba rehema, haswa kama mpaka, mipaka yeyote Biblia linasema ni lango la kuzimu. Kama hapa Sirari kwetu ndiyo kina cha kuzimu. Hiyo ndiyo maana hata kanisa la leo linaacha kumwabudu Mungu wa kweli, wanaanza kuabudu Mungu mwingine, Mungu mwingine. Tunaacha misingi ya kidini, tunaleta misingi mingine. Mungu aturehemu. Kuwa na imani, wewe uliyepata neema ukaingia mlangoni wa nani? Wa Bwana. Unaweza ukamwambia chochote unachotaka. Ukumbuke mpaka tuliopo ndio lango la kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunakoishi ndio lango la kuzimu. Ukatae usikatae, ni lango la nini? Lango la kuzimu. Ndiyo maana matukio hayaishi, ndiyo maana hofu ya Mungu hayapo. Hebu nenda vijijini uone jinsi walivyo na hofu ya Mungu, hata kama waendi kanisani, lakini siku ile wakienda wananyenyekea, wana hofu ya nani? Ya Mungu. Lakini mazingira ya mjini mjini, mazingira ya tauni kama haya, sarakasi zinajaa hadi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sarakasi zinajaa wapi? Kanisani. Sarakasi zinajaa mpaka tunatengeneza miracle au miujiza ya kupumbaza watu. Bwana Yesu asifiwe. Kaa ukielewa hata ile lango unakoishi ni lango la kuzimu, maana sarakasi zimezidi katika mji huu wa Sirari. Ndiyo maana damu halikosi kumwagika kila siku. Wewe kama kwako damu haikumwagika, jua kwamba kwa mwingine damu alifanya nini? Ilimwagika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaishi kwa neema, tunaishi kwa neema ya Mungu. Amini Mungu, pokee neema ili uone uzuri wa Bwana. Amini Mungu akutetee kwenye mifupa mikavu. Mara ikuwa rahisi hata wewe ukilala leo, siwezi nikasema ngoja yeye umrudishie uhai wake nife kwa ajili yake, lakini Kristo Bwana Yesu yeye anasema alikuja kwa ajili ya watu waliofanya nini? Waliokufa. Ni nani hata mzazi upi hawezaye kuchukua mauti ya mwanaye? Ni nani? Walio wepesi wa uchungu ni wamama, wakiwa wanapigwa watoto wao, anamkumbatia hivi, muliue, muliue, lakini kipigo kikizidi anamrusha, anakimbia. Maana hawezi akabeba mauti yake, lakini anaweza akabeba maumivu yake. Hiyo ndio maana hata Mariamu hakufa kwa ajili ya mwana Yesu, lakini alibeba maumivu yake. Ndio maana baada ya kuzikwa akatembelea kwenye kaburi lake, maana alibeba maumivu yake, hakubeba mauti yake. Lakini mwanaye Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya nini? Ya mauti yake. Kwa hiyo tunaachiliwa katika neema tusiyoielewa, tunatembea katika neema tuliyofanya nini? Tusiyoielewa. Tena tunashindwa kusimama imara, tunashindwa kutembea imara kama jeshi la mbingu. Tunatembea tukiwa tuna sita sita, yaani tunatembea tukiwa tunachechema.
Yani kama vile tumevunjwa nini? Miguu. Tunatembea kwa staili hiyo, tumevunjwa miguu. Hata kama tupo kwenye mawindo makali, ndio hakuna siku upo kwenye nini? Kwenye mawindo. Kila mtu yuko kwenye mawindo, lakini tembea kwa imara, tembea kwa ujasiri, maana dunia tuliyonayo ni dunia isiyoeleweka. Dunia tuliyonayo leo ni dunia ya kutumbuiza tu, ni dunia ambayo inafurahia mambo isiyokuwa sahihi, ni dunia ambayo haiji pamoja na kusherekea falme za nani? Falme za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu anayeachilia neema, huyu Mungu anayeachilia kibali, haachilie kibali juu yako. Huyu Mungu anayehurumia hakuhurumie na wewe pia, ili atakaporudisha ushahidi alichokiona kwetu, huo ni ushahidi wa kweli. Tukiwa tunamuita, tumuite kwa roho na kweli. Yawezekana wengine leo hii walitamani kupata hata maji ya kunywa, wamekosa. Lakini hao watu ukiwahubiria ni nini kwa Yesu atatengeneza njia, anasema sio wakati wa kuokoka, maana wameshatawaliwa na nini? Na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wangapi hata wanafanya kazi lakini kazi yao haiendelei, maana tumemezwa na nini? Na dunia. Tumeacha falme za nani? Falme za Mungu. Hata falme za mbingu linatuita, lakini tunakosa cha kusogelea. Kwa sababu gani? Hatujui uzuri wa Mwenyezi Mungu, hatujui matakwa yake, hatujui kusudi lake. Tunachojua kwetu sisi ni kuwa na majivuno isizokuwa na maana. Unaweza ukawepo kanisani lakini hauna neema, kaa kanisa lako ni kama kazi bure. Unaweza ukahudhuria ikawa kanisa bure, maana unahudhuria kimwili, hauhudhurii kiroho. Bwana ana shida na roho, hana shida na mwili wako. Anapoitengeneza roho yako, ndipo mwili wako inakuja kustawi, ndipo mwili wako inakuja kumeremeta. Watu wanaanza kusema amekuwaje na imeanziaje? Anahitaji roho ili roho yako istawi, mwili wako anaiwekea mali, ili roho yako istawi, afya yako anaiboresha, ili mwili wako ionekane, miguu yako inakuwa imara, fikra zako zinafunguliwa, mawazo yako yanakuwa mawazo ya kumtamani Kristo. Hii kazi tunafanya, wengine wanaona kama ni kazi bure. Wewe unayekuja kanisani, wengine wanaona unafanya kazi bure, lakini hajui siku ya mwisho atakuwa wapi. Sijui tarumbeta itakapolia itakukuta wapi. Mimi sijui, lakini natamani Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye huruma, ikanihurumie hiyo siku, niwe mojawapo masharafi na makerubi wanayeabudu kwa roho na nini? Roho na kweli. Nisipige kelele kama ninavyopiga kelele hivi, lakini ikifika siku ya mwisho ninaitwa na ameacha kuitika unavyoitika motoni. Itakuwa ni huzuni.
Itakuwa ni kilio na kusaga meno, maana sikufata ushahidi alioleta kwangu, sikufanya alichohitaji ndani yangu, nilifanya yangu tu. Nilipofanya yangu nikaelemewa. Hiyo ndio maana inapofika siku ya mwisho ninaanza kulia, ninaanza kutoa ushahidi zisizokuwa na maana. Kristo, nilikuwa mwimbaji wako Baba, nilikuwa mchungaji wako Baba, nilikuwa mtume wako. Maana ile ushahidi wake imekosekana kwangu. Sasa najaribu kuigiza, naigiza tu wakati ambayo haifanyi niigize, nina ile wakati ikifika inakuwa ni wakati wa kulia, na hizo siku hatutacheka.